Very unfortunate. We hope the family and the girl will get justice from that. Now, Lamu County is destined for bigger things following initiation of massive development in the area. The projects include the LAPSSET project, the Rail Connect Kenya, Ethiopia and South Sudan. On the other hand, however, passengers traveling to Lamu by road are lamenting over delays caused by police escorts that are needed for public vehicles traveling to the area. Our coast-based reporter Tobias Chanji with more.
The distance between Mombasa and Lamu counties is approximately 240 kilometers. This takes a motorist about 6 hours on the road on a normal day. With the improved road infrastructure, construction of the largest port in East Africa, and the expansion of Manda Airport, the issue of security remains a major challenge.
After a long journey, we are here to make that dream a reality. A new chapter unfolds today in the development and transformation of Lamu, a chapter now that joins the transformation that is taking part or taking place in every part of our country.
Those traveling to Lamu by road have to wait for police escort from Gamba police station to Hindi, and the escort is given at intervals. Long queues and police searches are the order of the day here. Although police say this is necessary to avoid ambush by attackers, passengers are worried that a lot of time is wasted.
Kitambo watoke nyuma wapite gari ngapi mpaka fikia hao kwa hao wazee wazima, itakuwa ni kazi ndefu. Walikuwa wamekufa ameshakufa, na alikuwa hai itakuwa kitambo nyinyi serikali mtoke huko mje kutusaidia huku, itakuwa ni too late.
They instead want all buses to be having police officers inside them if they are to offer security.
Tungeomba tuondolewe kama kwa askari moja moja ndani ya gari kama ilivyokuwa zamani, sababu gari nyingine zinakuwa kuchelewa sana na tunachelewa sote.
Si usalama kwa sababu hatuna kitu. Mbona Nairobi hazifanyiwi, tufanyiwa Lamu peke yake? Kwa nini? Kwa sababu ya kitu gani? Ama kitambulisho, kila kituo tushuke, kila kitambulisho, tumefanya nini?
Muslims for Human Rights Muhuri has warned that it will sue the government if it doesn't respond to passengers' pleas.
Wasisimamishwe, wacha wao wa patrol. We want police officer to patrol. Mabasi ziflow. Gari ndogo hapa wanakata wanapita bila hata escort. Magari makubwa haya balaa chungu nzima, waingia toka toka, ingia huku, mara ngojeni, watu wanashindwa kwenda hata kuzika watu wao. Hata ikiwezekana tutaenda mahakamani kwa niaba ya umma ili tuangalie watu wa Lamu pia wawe kama Wakenya wengine. Imekuwa ni dhiki chungu nzima. Kwa hivyo Lamu, picha ni kuwa kuna insecurity. Ma investors pia wataogopa waki overdo this thing.
Tobias Chanji, KTN News, Lamu County.
All right, and to a story that sets the stage.